Alikiba aka King Kiba ni miongoni mwa wasanii maarufu walioipata nafasi ya kuweza kupanda kwenye jukwaa la mdogo wake Marioo na kuamua kumsapoti kwa kuimba nyimbo nyingi sana. Lakini miongoni mwa vitu ama matukio ambayo yalijitokeza ni pale Alikiba alipomuita Kajala shemeji. Watu wakazungumza mambo mengi baada ya kuweza kuisikia ile kauli, lakini pia ni pale ambapo Marioo alipata nafasi ya kuweza kupanda na mrembo na mzungumzia Paula kwenye jukwaa. Baadaye kukatokea mambo mengi ambayo watu walikuwa hawajategemea, na miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yametokea ni baada ya Marioo kuweza kulazimishwa na mashabiki amkisi Paula. Sasa baada ya Marioo kutakiwa kumkisi Paula, Paula akaamua kumkisi Marioo. It was a deep kiss. Mambo yalikuwa ni mengi sana jukwaani na watu walizungumza vitu vingi sana, lakini kulikuwa na mambo mengi ambayo yaliendelea. Mimi nikasema ni miongoni mwa watu ambao pia sina budi kukukumbusha kidogo baadhi ya kauli ambazo Mwijaku alizitoa kwa kuwakataza watu wote wanaomtambua Paula na wanaomtambua Marioo na wanaolitambua pia penzi lao na ambao wanaamini wako kwenye ulimwengu wa mahusiano, ya kwamba wasiwaingize huko direct, kwa sababu wanaamini ya kwamba bado haijawekwa rasmi. Na hata Kajala akakatazwa pia na Baba Levo ya kwamba hatakiwi kujipeleka kwa Marioo, yasije akamtokea yale ya Zimataa enzi za Konde na Kajala. Yamekuwa maneno ni mengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba hii kapo haiwezi kudumu na haitofika popote pale. Nimekaa hapa nasikilizia comment za wadau ambazo zimekuwa zikimiminika kwenye peji mbalimbali za HBTV na zile peji pia za nyie ambao mmekuwa mkiposti, nikiwa ninapitia ukurasa mmoja baada ya mwingine. Ninaye mrembo anaitwa Agi Baby akasema namsikitikia sana huyu binti, namsikitikia sana, akiwa anamzungumzia Paula kwa yale yaliyoendelea na aliyojionea kwenye jukwaa pamoja na Marioo. Mimi nikasema okay, ni maoni. Nikasoma pia maoni ya Neema aliyesema acheni kumuonea wivu, ni vile hamwezi kuwa na nafasi yake. Kameza mate kidogo. Comment zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja anazungumza kile ambacho anajisikia yeye kwa kile ambacho alikuwa amekiona. And what I know ni kwamba pia tunayo sababu nyingine ya kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo tunakuwa tumezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni yako kwa upande wako baada ya kuweza kuona haya ambayo yameendelea usiku wa tamasha la Marioo, The Kid You Know Deluxe Edition?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.